Kabla sijaomba maombi haya, nilijiuliza kwanza swali, nikasema, kwa nini Yesu aliomba akasema, Baba wasamehe kwa maana hawajui walitendalo, angali ni watu wazima na akili zao timamu? Nikajua ya kwamba kuna hatima huwezi ukaifikia isipokuwa kuna watu umewasamehe na kuwaachilia. Zekaria yeye akasema, mtu yeyote akikuuliza majeraha haya mikononi mwako umeyatoa wapi, mjibu mwambie majeraha haya nimeyapata kwenye nyumba ya rafiki yangu. Leo hii nataka niombe nimwambie Mungu, nimewasamehe wote walionikosea. Baba wa mbinguni, leo ninasimama mbele yako nikiwa na moyo ulioumizwa na maneno, matendo, na nimepata majeraha mbalimbali. Wapo watu walionisaliti, wapo watu walionidharau, wako watu walioniumiza wakaniacha angali bado nilikuwa nawatumainia. Bwana Mungu, moyo wangu uko wazi mbele zako. Leo hii ninawasamehe wote walionisema vibaya, walionisaliti, walioniacha, walionikatisha tamaa, walionitenda visivyo vyema hadharani na silini. Bwana Yesu, wale wote walioniudhi na kunikosea ninawaleta mikononi mwako. Sihitaji tena kuwa mfungwa wa majeraha. Leo ninaachilia maumivu yote mbele zako. Ninatangaza amani ndani ya moyo wangu. Ninatangaza uponyaji ndani ya moyo wangu. Natangaza uhuru wa kusamehe na kusamehewa kwenye maisha yangu. Mungu wangu, kama kuna mtu ninamkumbuka kwa uchungu, naomba leo nibadilishe nikumbuke kwa maombi. Kama kuna machozi niliwahi kutoa kwa ajili yao, leo hii machozi hayo yageuke yawe mbegu ambayo itazaa na kuleta mavuno mapya ya furaha kwenye maisha yangu. Naomba unipe neema ya kutorudisha mabaya kwa mabaya. Nifundishe kunyamaza pale nikiwa na hasira. Nifundishe kupenda na kusamehe pale ninapoumizwa, kwa sababu ninajua moyo unaosamehe wapendezwa nao. Leo ninawaachilia watu moyoni mwangu. Sitawabeba tena kwa uchungu. Sitafungwa tena kwa maumivu yao. Ninaomba uniongoze kuanza ukurasa mpya wa maisha yangu yenye amani, furaha na upendo. Nipe usingizi wa amani usio na mawazo ya kisasi. Nipe tabasamu jipya baada ya majeraha niliyopitia. Asante Mungu kwa sababu kuanzia leo moyo wangu unaanza kupona. Asante kwa sababu unanifundisha kuwa na moyo wa upendo. Asante kwa sababu unanipa amani ambayo hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuiondoa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Jamani, nimewasamehe bure.